Naam, karibu katika kipindi chetu cha mahusiano. Naitwa Dr. Jackson, ni mshauri wa mahusiano, ndoa, uchumba, saikolojia na tendo la ndoa. Leo na mada moja ambayo nataka niizungumzie tu kiufupi. Haswa nataka nizungumze na kina dada. Mada yangu naanza na swali linalouliza: What do you have to offer a man than sex? Una kitu gani cha ziada cha kumpatia mwanaume zaidi ya tendo la ndoa? Nataka nikuambie dada yangu unayenisikiliza, mama yangu unayenisikiliza kwa muda huu na kuniangalia klipu hii, matatizo mengi ulionao kwenye mahusiano ni kwa sababu moja tu, wewe ndo unayeyaruhusu. Wanaume wengi hawafikii kwenye hatua ya kufunga ndoa na wewe au kukuoa kwa sababu moja: unachomuonyesha mwanaume ndicho anachokihitaji kutoka kwako. Unaposti picha za ajabu ajabu sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaposti picha za kukudhalilisha wewe mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii. Unaposti picha sawa, unaamini kwamba hiyo ni fashion. Unavaa, unaweka makalio yako, unabinua makalio yako, unavaa nusu uchi, unavaa nguo zilizokubana na vitu vingine. Ni kweli sikatai, unapendeza. Ni kweli unaenda na fashion, ni jambo jema pia. Lakini nataka uelewe kitu kimoja. Siku zote kisaikolojia, mwanaume huvutiwa na kile anachokiona, na mwanamke huvutiwa sana sana na kile ambacho anachokisikia. Ndiyo maana mwanaume anaweza akakuahidi nitakufanyia hivi, nitakuoa, mwisho wa siku unamwamini kwa maneno yake tu. Lakini yeye ukichunguza mwanaume, hata ukimwambia maneno matamu kiasi gani, kauli ya kwanza atakayokuambia nitumie picha zako, kwa sababu anataka kuona. Madhara ni makubwa sana usiyoyajua. Wanaume walionao wengi wanaokuapproach wanaishia kusex na wewe na kukudampo. Sio kwa sababu wao wanataka kukudampo, sio kwa sababu wewe ni mbaya, hapana, bali ni kwa sababu walichokipata ndicho ambacho ulicho present mbele yao. Wewe ni bidhaa, bidhaa ambayo ina thamani yake, na unachokipata ndio thamani yako. Ukitaka kujua heshima yako na hadhi yako, utaichunguza kulingana na aina ya wanaume wanaokutongoza. Sisi wanaume kisaikolojia tunamtongoza mwanamke ambaye tunaona kwamba yeye ni hadhi yetu, mwanamke ambaye tunaona kwamba huyu ni hadhi yangu, nafaa kumtongoza. Lengo langu ni nini? Unapopiga picha unaonyesha makalio yako, unabinua makalio yako au kifua chako, au kuonyesha kwamba mwili wako ndo kitu pekee cha thamani ulicho nacho. Yule mwanaume anayekutafuta DM, anayekutafuta WhatsApp, anayekutafuta kwenye njia zingine zote zile, hakika anataka tu kile ulichomuonyesha kwamba chenye thamani. Mwanaume siku zote anavutiwa na kile ambacho wewe unachokithamini. Kwa hiyo, kwa sababu ulimuonyesha makalio yako, akavutika na makalio yako, atakapoyapata hayo makalio yako, nikimaanisha atakapopata tendo la ndoa, basi atakuwa tena hana malengo yote na wewe, kwa sababu hicho ndicho ulichokibrand. Maana yangu ni nini? Swali rahisi napenda kuwauliza wasichana. What is love? Love is not feelings. Love is not about only caring. Love is the art of understanding the value of someone. So my dear sister, you need to show him your value. You need to show that man your value. When you will show him your value, ataanza kukuheshimu. No matter what will happen between you and him, kwa sababu anatambua thamani yako, kwa sababu umemuonyesha thamani yako, atakujali na mtakuwa wote, haijalishi kitatokea nini. But unapojaribu kujali sana muonekano wako, unapojaribu kujali sana kifua chako au makalio yako, atakapopata mwili wako ataondoka. Kwa hiyo ni vyema ukatumia sana akili yako. You must wash your brain than your face, because someone need your brain in order to success. Ni muhimu sana ufahamu hilo. What do you have to offer a man than sex? Wewe unayelalamika kila siku, una kitu gani cha ziada ambacho unaweza ukampatia mwanaume wako zaidi ya tendo la ndoa? Usiniambie utampikia, alikuwa anakula kabla hamjawa pamoja. Usiniambie utamzalia, anaweza kazalisha bila kuoa. Usiniambie utamfulia, hayo yote alikuwa anayafanya. Sex pia alikuwa anapata. So kitu cha muhimu unachokihitaji kumpa ni cha ziada ni nini? Your brain, akili yako. So muonyeshe thamani yako. Hilo ndo jambo muhimu la kufanya kwenye maisha yako. Asante sana. Unaweza ukanipata pia kwa ajili ya ushauri kwa namba yangu ya 07 10 60 98 44. Naitwa Dr. Jackson, ni mshauri wa mahusiano na saikolojia. Karibu sana tujadiliane, na ukijisikia unatamani kusupport kipindi hichi na kufanya mambo yao mazuri zaidi, unaweza ukawasiliana pia na mimi. Kama una kipindi cha radio au TV, nialike pia tujadiliane. Shukran sana.